Kwenye nguvu, kazi ya ile nguvu ni mabadiliko, kusababisha mabadiliko. Mahali popote ambapo inaachiliwa nguvu, kutatokea badiliko, na badiliko litaendana na kiwango cha nguvu iliyoachiliwa. Nafikiri nimewahi kutoa mfano huo. Kwa mfano, mimi nina nguvu na wewe una nguvu. Kipimo cha nguvu zetu ni badiliko tunaloliachilia. Kwa mfano, nikasema nitumie nguvu zangu zote kuipiga hii madhabahu. Baada ya kuachilia hiyo nguvu, kipimo cha nguvu zangu kitapimwa na mabadiliko yatakayotokea kwenye hii madhabahu. Kwa kama nguvu zangu ni kidogo, nikipiga hivi, mabadiliko gani yametokea? Imetikisika. Nikiwa na nguvu kubwa zaidi nikipiga, mabadiliko gani yanatokea? Inaweza ikasogea kidogo. Nikipiga nguvu kubwa zaidi, mabadiliko gani yakatokea? Hivi inaweza ikapasuka hivi vioo na kila kitu. Mtoto mwenye nguvu ndogo akipiga, hakutakuwa na mabadiliko makubwa. Kipimo cha nguvu ni mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu inaweza ikaachiliwa kwenye hii madhabahu, ikipigwa pop, hii madhabahu kaishtukia iko kule, imeshapasuka pasuka. Kiwango cha nguvu ni mabadiliko yanayotokea. Sasa msalaba unaachilia nguvu ya Mungu, sio nguvu ya mwanakijiji, tuelewane. Sio nguvu ya mtu, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inasababisha mabadiliko gani? Nguvu ya Mungu, ukiangalia tu kwenye dunia kawaida, nguvu ya Mungu ndio imesababisha hivi vitu visivyokuwepo viwepo vyote, milima, hivi vitu vyote ni matokeo ya nguvu ya Mungu. Kwa kazi ya msalaba imeachilia nguvu. Kusudi la msalaba ni nguvu, na kazi ya nguvu ni mabadiliko. Yeyote ambaye anaokoka, maana yake kuokoka ni kuikubali kazi ya msalaba. Kukubali kazi ya msalaba sio sio kusajiliwa kwenye dini mpya. Ni kukubali nguvu ya Mungu ambayo inasababishwa na ile kazi. Maana yake nini? Ni kukubali mabadiliko. Kubali mabadiliko. Hakuna kitu inaitwa kuokoka na kubaki kama ulivyokuwa. Hamna kitu ya aina hiyo. Kukubali mabadiliko kutoka kwenye tabia zilizokuwa zinakushinda kupitia nguvu ya Mungu, sio nguvu yako, nguvu ya Mungu ambayo inaingia ndani yako, inakuwezesha kushinda tabia ambazo ulikuwa zinakushinda. Ndio maana kuna watu walikuwa ni walevi kupindukia, hakuna namna angeweza kuacha pombe, lakini baada ya kuokoka anapokea nguvu ya Mungu. Baada ya pale, kile kitu ambacho alikuwa hawezi kupita bila kukinywa, anakiona takataka. Nini kimeingia? Kuna nguvu imeingia, na ile nguvu imempa mabadiliko. Ndio maana Paulo anasema sio mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Na kama kweli tumepokea kazi ya msalaba, tutaona mabadiliko. Hii nguvu inaanza kwenda kila eneo la maisha ya mtu, kuanzia tabia, mabadiliko ya kitabia. Huwezi kupokea kazi ya msalaba tusione badiliko ya kitabia. Hakuna, huwezi. Sisemi kwa nguvu zako, kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Ndio maana kila aliyeokoka Yesu anaweka madai kwake ya kuishi maisha sawasawa na wokovu. Yale madai sio yanakupa wewe kwamba wewe unaweza mwenyewe. Madai ni kwa kile ulichopokea. Ngoja nitoe mfano huu. Nikikupa milioni 10, ninaweza kukupa madai ambayo yatakuwa unayamudu kwa sababu ya milioni 10 ulionipokea. Sasa ukiwa huna, nikakwambia nifanyie kitu cha milioni 5 na huna milioni 5, sina uhalali wa kukupa madai kwa sababu huna. Lakini nikaja nikakupa milioni 10, alafu nikakwambia nifanyie kitu ambacho ni cha milioni 10, sio kwa sababu ya nguvu zako, Kwa sababu nimeshakupa uwezesho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ya wokovu. Tunapookoka, tunapotakiwa kuishi maisha matakatifu, sio kwa sababu sisi tuna asili ya utakatifu kwa kabla ya kazi ya msalaba, lakini kile kilichoingia ndani yetu ni mbegu ambayo inaweza kuzalisha utakatifu. Hakuna mzazi anaweza kumtaka mtoto afanye kitu ambacho hana uwezo nacho. Kila ambacho neno la Mungu linakutaka ufanye, linajua limekupa uwezesho. Linajua kazi ya msalaba imekuwezesha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu tu walipopokea wokovu wanapewa madai, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Watasema kwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu. Sio kwamba ni ya kwao, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kikawaida mwanadamu hawezi kuweka mkono juu ya mwanadamu apone. Lakini kuna nguvu inakuwa imeingia ndani ambayo ni matokeo ya kazi ya msalaba. Inadai kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Watatoa pepo. Mwanadamu wa kawaida hawezi kutoa pepo. Ndio maana kajaribisha, wewe umeokoka sasa hivi leo, ukikutana na mtu wa pepo, wewe na ujasiri. Nasema neno la Mungu linasema ninaamini, nikiamini Yesu ninaweza kutoa pepo. Umetoka kuokoka muda huo, ukakutana na pepo, unaweza kulikemea likatoka. Kwa sababu sio wewe, kwa sababu kama jana nyuma, siku moja nyuma yake usingeweza, lakini kila ulichokipokea kinakupa madai, kinakupa uwezesho wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa kusudi la kazi ya msalaba, matokeo ya kazi ya msalaba ni nguvu, na kazi ya nguvu ni kusababisha mabadiliko. Kwa hiyo kazi ya msalaba, kazi yake ni kusababisha mabadiliko, kusababisha mabadiliko. Mtu yeyote aliyekutana na kazi ya msalaba amekutana na nguvu. Mwambie jirani yako umekutana na nguvu. Mwambie wewe sio mtu wa kawaida tena. Wewe una nguvu isiyo ya kawaida. Unajua moja ya changamoto ya watu tuliookoka, huwa tunafikiri nguvu ya Mungu iko mbali. Hiyo ndio changamoto kubwa. Moja ya utambuzi mkubwa ambao mtu anaweza akaupata ni kugundua anayo nguvu ya Mungu ndani. Hiyo ndio ugunduzi mkubwa. Wengi tunaitafuta nguvu, tunafikiri iko mbali, iko ndani. Baada ya kuokoka, nguvu ya Mungu inakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Ambacho kinatakiwa ni kuiruhusu. Moja ya namna ya kuiruhusu ni ufahamu. Unafahamu nini? Unafahamu kiwango gani unabeba nguvu, ndicho kiwango ambacho utaweza kuiruhusu na kuiachilia. Bwana asifiwe sana. Kwa siku ulipompa Yesu maisha yako, maanake ulipopokea kile alichokifanya msalabani, kwa maana ya kazi yote ya msalaba, maana yake umekutana na nguvu. Na huwezi ukakutana na nguvu ukabaki ulivyo. Kwa kila anayekutana na nguvu, badiliko haliepukiki. Badiliko haliepukiki. Nimetoa mfano wa hii madhabahu. Nikikutanisha hii madhabahu na nguvu, lazima kutatokea badiliko. Lazima kutatokea na badiliko. Na kila aliyekutana na nguvu ya Mungu lazima kutokee badiliko. Kama alikuwa mgonjwa, atapata badiliko chanya, ataanza kufurahia afya. Kwa hata kama ulikuwa umezoea kuishi maisha ya magonjwa, kupitia kazi ya msalaba utaanza kufurahia maisha ya afya. Amen. Kama ulikuwa uko chini kiuchumi, kupitia kazi ya msalaba nguvu itasababisha mabadiliko kutoka asiyekuwa na lolote kuanza kuwa na aliye na chochote. Kwa tazamia na tarajia mabadiliko kwa kupitia kazi ya msalaba. Amen. Kila aliyekutana na kazi ya msalaba, badiliko haliepukiki. Na kama kweli umekutana na kazi ya msalaba, tutaona mabadiliko. Huwa anasema wokovu unaanzia rohoni, lakini wokovu hauishii rohoni. Kwa aliyepokea wokovu ambao ni matokeo ya kazi ya msalaba, Badiliko la kwanza litaanzia rohoni. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya ndani ya roho. Baada ya muda tutaanza kuona badiliko la kitabia. Huwezi kusema umeokoka ubadilike kitabia. Hiyo nguvu ni nguvu gani isiyokubadilisha kitabia? Umeokoka, ulikuwa na maasila, bado unaendelea kuwa na maasila. Unasema umeokoka, unaambia mume wako kuanzia leo nimeokoka na ninaamua kuwa naabudu pamoja na watu waliookoka na nini. Alafu mume wako akifuatilia maisha yako haoni tofauti tangu umemwambia umeokoka na wakati hujaokoka. Akiangalia, mbona yuko vile vile, mbona ni mkorofi vile vile, mbona ananuna miaka vile vile, mbona ni jeuri vile vile. Wokovu unaanzia rohoni, mabadiliko yake yanagusa kila eneo la maisha ya mtu. Yatagusa tabia za mtu, yatagusa hadi uchumi wa mtu, yatagusa biashara ya mtu, yatagusa kila kitu kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio maana ya nguvu. Amen. Sasa nilikuwa tu naweka msingi wa somo, nilikuwa naweka utangulizi wa somo. Sasa tunaanza kuingia ndani. Tunaanza kuingia ndani. Na hapa tutatumia tu kama dakika 30 hadi 40, alafu tutapata muda wa kumwomba Mungu pia. Amen. Kazi ya msalaba ilisababisha nini? Kazi ya msalaba ilisababisha nini? Ni nini matokeo ya hiyo kazi? Kazi ya msalaba ilisababisha nini? Kuna vitu kama vitano hapa tutaviongelea, lakini leo tutaongelea kimoja na tunaweza tusimalize. Namba moja, jambo la kwanza, kazi ya msalaba ilianzisha agano jipya. Ilianzisha agano jipya. Agano jipya lilianza baada ya ukamilifu wa kazi ya msalaba. Sasa ninaposema kazi ya msalaba, nimesema tunaanzia Yesu alipokuja duniani, kuanzia mateso yake, kukamatwa, kuteswa, kusulubiwa msalabani, kufa msalabani, kuzikwa na kufufuka. Pale ndio ukamilifu wa kazi ya msalaba. Kupitia, unajua agano jipya alianzi na Yesu kuzaliwa duniani. Agano jipya linaanza na Yesu kufufuka. Kama Yesu asingefufuka, lisingeanza agano jipya. Kwa Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Alikuja kuliintroduce, kulitambulisha agano jipya na kulianzisha agano jipya. Kwa kile kipindi tangu Yesu anazaliwa mpaka anakufa, kile kipindi kinaitwa kipindi cha mpito. Kiingereza transition period. Ni kipindi ambacho Yesu alikuwa analitambulisha. Ndio maana ukifuatilia alikuwa analiongelea agano la kale, sheria, alafu analeta namna mpya ya kuishi. Kwa ndio maana Yesu akuanzia tu msalabani, ilibidi aishi kwanza. Wale ambao walifuatilia somo la Roho Mtakatifu niliongea kidogo nafikiri na kiumbe kipya. Ilibidi aishi kwanza ili kuonyesha, kulitambulisha agano jipya. Alafu agano jipya lilianza rasmi pale ambapo Yesu alikufa, alifufuka. Alipokufa akafufuka, agano likaanza. Kwa wakati ule kuanzia anateswa na ile kazi ya msalaba kabla ya kufufuka, alikuwa analipia, anatoa analipa madai ya agano, madai ya agano. Na moja ya madai ni damu. Hakuna agano kwenye maandiko bila damu. Kwa moja ya madai alikuwa anatoa ni damu. Lakini pia tulikuwa tunadaiwa na adui shetani. Mambo mengi kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na umaskini, kuhusiana na laana. Kwa ili alianzisha. Sasa tunaposema agano ni mkataba kwa lugha ya kawaida, mkataba, contract. Na mkataba una pande mbili. Kuna upande mmoja na upande wa pili. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatimiza upande wake, alikuwa anatimiza upande wa Mungu, yale mambo ambayo yalikuwa yanamtaka Mungu ayafanye ili kuanzisha mkataba kati ya Mungu na wanadamu.
Na kimsingi sio Mungu moja kwa moja na wanadamu, ni Mungu na mwanaye kwa ajili ya wanadamu. Kwa ili agano ni Mungu alikuwa anaingia na Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu, kwa ajili yetu. Sio sisi tulikuwa tunaingia na Mungu. Ni Mungu anaingia, ni agano kati ya Mungu na Yesu kwa ajili ya wanadamu. Inaeleweka watu? Bwana asifiwe sana. Kwa kupitia kazi ya msalaba ndipo kazi ya msalaba ilisababisha nini au ilifanya nini? Ilianzisha agano jipya. Baada ya Yesu kufufuka ndipo pale agano jipya likaanza rasmi. Mkataba mpya. Mungu akaandika mkataba mpya kati ya yeye na mwanaye Yesu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya wanadamu. Maandiko yanasemaje? Waebrania 8:6 mpaka 13. Waebrania 8:6 hadi 13. Naye tutasoma yote. Anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo. Anamuongelea nani? Yesu. Lakini sasa Yesu amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Kwa hiyo ili agano ambalo Yesu amelianzisha kupitia kazi ya msalaba linaitwa agano lililo bora zaidi. Anasema amepata huduma iliyo bora zaidi. Yaani kile alichokifanya ni huduma bora zaidi ambayo ilisababisha agano lililo bora zaidi. Bora zaidi ya lipi? Kulikuwa na agano la mwanzo ambalo ni lile agano ambalo muasisi wake au aliyesimama pale katikati alikuwa ni Musa. Lakini hili sasa linaitwa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Anaposema lililoamriwa, maana yake lililojengwa, lililokuwa established, limejengwa, lina misingi ya ahadi zilizo bora zaidi. Mstari wa 7 anasema, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Na ukiangalia lile agano la kale lilianza alipotolewa yule mwanakondoo, alipochinjwa na wakapaka damu. Ilikuwa ni damu ya agano ambayo liliwaingiza Israeli kwenye agano. Inaeleweka watu wa Mungu? Kwa lile agano la kale lilianzishwa kwa namna hiyo. Sasa hapa anasema lilikuwa ni ili ambayo tumeingia ni lile la kale lilikuwa si bora na lilianza kwa namna hiyo. Anasema halitakuwa kama agano lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Alafu anasema mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika mioyo yao. Lile la kale unaona sheria ziliandikwa kibaoni, nitaeleza kuhusiana na hili jambo. Na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 11, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, kwenye hiyo agano jipya, na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kazi ya kwanza ya msalaba ilianzisha agano, imeanzisha patano jipya, imeanzisha contract mpya. Amen. Sasa tunaposema imeanzisha, tunaposema mwanzo wa agano jipya, tunamaanisha nini? Tusema agano jipya lilianza, maana yake nini? Kuna maana kama 4 5 nataka tuziangalie. Maana ya kwanza ni mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Mwanzo wa agano jipya maana yake ya kwanza ni mwisho wa, unajua mwanzo wa kitu ni mwisho wa kitu, si ndio? Tunaposema mwanzo wa mwaka maana yake ni nini? Mwanzo wa mwaka 2024 maana yake ni nini? Ni mwisho, umeisha mwaka 2023. Kwa Mungu, Yesu alipoanzisha agano jipya kupitia kazi ya msalaba, maana yake alikamilisha, ilikuwa alifikisha mwisho. Mwisho wa kitu gani? Sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Zamani ilikuwa wanahitaji kutoa sadaka za wanyama, zinapelekwa madhabahuni, wanachinjwa. Kwa nini muhimu kukisema hiki kitu? Nimeshangaa hata sasa hivi kuna wahubiri wanafundisha kuhusiana na kutoa wanyama na kutoa sadaka za wanyama na kuchinja, na hizo ni ibada za kishetani, za kimiungu. Ndio maana wale ambao wamewahi kwenda kwa waganga ndio unakutana na hayo mambo: chinja mnyama fulani, leta mbuzi, leta kondoo, leta ng'ombe, kwa sababu hizo ni ibada za kishetani. Hatuhitaji damu za wanyama tena. Ndio maana Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Damu yake mwenyewe, damu ya nani? Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ilikuwa ndio mbadala wa damu zote. Uhitaji damu yoyote kwa ajili ya kupata vya Mungu, uhitaji damu yoyote. Nafikiri nisema hapa mwaka jana, nikutana na mtu mmoja, alikuwa na nguvu za giza. Alafu yule akawa ameenda kuombewa na mhubiri fulani hivi, mtu fulani hivi, akawa ameenda kumwombea, na yule mtu alikuwa anaona, alikuwa anajiita nabii, na inawezekana alikuwa labda nabii, siwezi kuhukumu hilo, lakini akamwambia Mungu amenionyesha. Huyo mtu alikuwa ameombewa sana afunguliwe. Akasema Mungu amenionyesha kwenye nyuma, kizazi cha nyuma kwenye maisha yako zilichinjwa ng'ombe. Sikumbuki vizuri ilikuwa ni ng'ombe 3 sijui alisema au ng'ombe 9, sikumbuki vizuri, nimesahau. Jana anasema zilichinjwa ng'ombe na zikachinjwa na maagano fulani yakafanyika kwenye ibada za kiganga na kichawi. Na yale maagano ndio yaliapa uhalali haya mapepo ambayo yanakutesa na wewe, na anateswa na nguvu za giza kweli kweli. Kwa akamwambia zile ng'ombe, ili uweze kutolewa kwenye haya maagano ya haya mapepo, tafuta sadaka ambayo ina thamani ya ng'ombe zile. Zilikuwa sijui ni 3 au ngapi. Kwa ng'ombe mmoja akampigia hesabu sijui ya 300,000. Kwa hiyo tafuta sadaka inayoenda. Akasema, mtumishi, mimi mbona huo sina huo uwezo? Mimi uwezo wangu ni huu ambao ulikuwa ni kama ng'ombe mmoja. Anasema sasa zilitolewa ng'ombe kadhaa, sijui ng'ombe 9 ilikuwa, sijui ng'ombe 3. Kwa hiyo inabidi tu upambane, utafute ambayo inaendana na ng'ombe zilizotolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akashindwa kumwombea, kumfungua, anamwambia kajiandae kwanza. Kwa huyu mtu akaendelea sasa kwenda kupambana, anapambana. Bahati nzuri katika mpambano wake tukawa tumefahamiana. Kwa akaja akawa ananieleza hivi vitu. Na pepo kweli kweli zimesimama. Kwa hiyo nikamwelezea kwamba ili agano tulilopo uhitaji ng'ombe yoyote, huhitaji damu yoyote. Yesu kwa andiko hili anasema wala si kwa damu ya mbuzi wala ya ndama, bali kwa damu yake mwenyewe Aliingia mara moja tu, maanake ile ilitolewa once for all, ilitolewa mara moja kwa maisha yote. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Tofautisha ukombozi na uokovu. Ukombozi nitasema labda mbele. Ukombozi linahusisha malipo. Ukisikia kitu kinakombolewa, maana yake kinalipiwa. Ukombozi. Mkombozi mfano wake ni kama vile labda mimi nina gari, sawa, alafu nikawa nahitaji hela, nikaenda mahali kukopa, niwaambie nimeweka rehani gari yangu, sawa, tukaingizana, tukaandikishana mkataba, nitalipa huu mkopo wenu ndani ya miezi 6, nikishindwa kulipa mchukue gari. Kwa hiyo katika kuanza kulipa nikakwama, nikashindwa, wakachukua gari yangu wakakaa nayo kwa sababu wananidai. Kwa hiyo akitokea mtu mwingine akasema ninataka nikurejeshe ile gari yako, kwa anaenda pale wanaponidai, anasema mnamdai shilingi ngapi? Yule jamaa tunamdai milioni 7 na riba milioni 9. Akachukua ile milioni 9 akawapa, alafu akanirudishia gari mimi. Maana yake ameikomboa gari yangu, au kwa lugha nyingine amenikomboa kutoka kwenye yale madai. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo unapoona inatumika damu ya ukombozi, maana yake ni damu iliyolipa ambacho tulikuwa tunadaiwa. Kwa nikamuelezea huyu mtu nikamwambia damu ya Yesu ilifanya ukombozi, sio tu msamaha, ukombozi. Ililipa kila madai uliokuwa unadaiwa ili wewe uwe huru kupitia ile kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa haya mambo huwa yanafanya kazi pamoja na ufahamu. Kama yule mtu atanilipia lile deni lote, nimeclear kabisa, alafu mimi sijui kama nimelipiwa, na wale jamaa wakatake advantage ya kutojua kwangu, wataendelea kukaa na gari yangu. Lakini mimi nikijua nimelipiwa, nikaonyeshwa na hati za kulipiwa, nitakuwa na uhalali wa kwenda kuwadai gari yangu, na wasiponirudishia nina uwezo wa kuwashtaki wanirudishie. Mara nyingi shetani anafanya kazi na watu wa Mungu kwenye msingi huu wa kutokuelewa ya kwamba kuna ukombozi ulitokea. Bwana asifiwe sana. Kupitia damu ya Yesu akalipiwa. Kwa huyu mtu nikamuelezea, na alikuwa ameokoka ujue, na bado hayo manguvu yanamtesa, na bado yanang'ang'ania kwamba yeye yana uhalali kwa sababu alitoa hizo kafara za ng'ombe. Kwa baada ya kumwelezea akaelewa, nikamwambia kila ambacho unastahili kulipiwa ulishalipiwa. Kwa hauhitaji hata kama hicho alichoona mtumishi yule ni kweli, na ilikuwa ni kweli alichoona, bado uhitaji kulipa hela yote au kulipa fidia yote ya ng'ombe. Baada ya kunielewa tukaanza kuomba. Tulipoanza kuomba kweli Bwana, zile pepo zikalipuka na zikasema sisi hatuwezi kutoka kwa sababu tuna uhalali wa kukaa humu ndani. Uhalali mliupata wapi? Uhalali tuliupata huko kwenye ukoo wake, kwenye familia yake. Mliupataje? Walichinja ng'ombe na ile damu ikamwagika, wakatupa uhalali. Kwa hiyo hatuwezi kutoka kwa sababu tuna uhalali mpaka tulipwe uhalali wetu. Nikamwambia haina shida, na mimi hapa ninayo malipo. Malipo ni nini? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko hapa. Kwa hiyo nachukua damu ya Yesu nawapatia, mmelipwa. Ehe, kwa hiyo bado mnadai tena? Hatudai tena. Kwa hiyo nini kinafuata? Kaondoka, akafunguliwa kirahisi kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya msalaba ndio iliweka mwisho wa sadaka. Kwa hiyo usije ukakutana na mtu anakuambia inabidi utoe sadaka ili ufunguliwe, ukombolewe. Kwamba sasa hii kuna mhubiri mmoja tulikuwaga tunahubiri naye redio moja hivi, redio Sibuka. Miaka ya nyuma 2017. Alikuwa anahubiri baada ya kipindi changu. Kipindi changu ilikuwa kila Alhamisi saa 4:30 mpaka saa 5 kama nakumbuka vizuri.
Alafu yeye alikuwa anaingia saa 5 mpaka saa 6, yeye alikuwa na lisaa zima. Kwa hiyo sasa mimi nikihubiri, nikimaliza, nikiombea wagonjwa na kuwaelekeza wokovu na nini, natoa namba yangu. Alafu na yeye anakuja akihubiri, akimaliza anatoa namba yake mwanzo na mwisho. Kwa kuna watu walikuwa wana mix, wanachanganya, wanafikiri mimi ndio yeye, kuna namna. Kwa hiyo kuna jumbe ambazo walikuwa wananitumia wakifikiri ndio yeye. Sasa yule mhubiri mimi nilikuwa najua kuna era, kuna makando kando kwenye mahubiri yake. Kwa hiyo baadhi ya message ambazo nilikuwa napata nyingi, nilikuwa napigiwa simu au natumia message, anasema mtumishi wa Mungu, ananitaja kwa jina la yule mhubiri, nimeshaandaa sadaka yangu ya ukombozi. Nikamwambia ipi? Najaribu kuwachimba. Anasema uliniambia nina jini mahaba, kwa hiyo niandae 50,700 pamoja na chupa ya maji, alafu nikutafute. Hiyo ndio itanipa ukombozi mimi. Kwa hiyo tayari nina sadaka yangu ya ukombozi. Kwa hiyo mimi nikawa nawaelewesha, naambia hamna kitu cha aina hiyo. Hiyo ni business, biashara. Kila sadaka ya ukombozi ilishatolewa na Yesu. Uhitaji kutoa chochote ili utoe mapepo, mapepo yatoke. Uhitaji kutoa yoyote chochote. Yesu alishalipa kila ambacho tunatakiwa kulipa kwa ajili ya ukombozi wetu. Amen.